Sawa, mi nataka tu nirudie mada ambayo tunaenda kuijadili ambapo je, wanawake tunajidhalilisha wenyewe kimavazi?
Hiyo ni ya kwenu nyinyi.
Ehe, kwani nimekwambia ni wewe, ndio maana nikasema wanawake sisi.
Ndio.
Sasa
Ulisema tuna jinsi. Sasa na mimi nikaa hapa nasikia tuna, nikasikia sasa.
Na wewe ukajiangalia
Nikatazama na jinsi yangu ni hiyo hiyo ama namna gani?
au imebadilika. Sawa.
Ndio.
Sasa jamani, tunaangalia na maendeleo ambayo yapo sasa hivi ya kidunia. Tunaangalia kuna mwingiliano wa mataifa, kiteknolojia, lakini mataifa mbalimbali, ukizingatia hapa Kilimanjaro tunapokea wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali, lakini bado Waafrika kama Waafrika tuna tamaduni zetu, lakini tunajikuta sasa hivi tamaduni nyingi zimekuja kubadilika kutokana na mwingiliano wa mataifa mbalimbali, lakini pia hatuwezi kuwazuia kwa sababu wanatuletea kipato mwisho wa siku, kama Kilimanjaro swala zima la utalii.
Teknolojia
Sasa labda tuulizane leo, je, kuna mavazi ambayo ni sahihi kuwa nayo na kuna mavazi ambayo si sahihi kuwa nayo kwa tamaduni zetu?
kwa mataduni yetu hapa.
Kama mimi tamaduni zetu za huku Moshi, mwanamke kwanza kwa mwanaume anatakiwa ajisitiri, hata kama sio kujisitiri kujifunga kabisa, lakini avae vizuri, yaani nguo ambayo inamstiri hata mtu amuone mtu wa heshima.
Mm.
Lakini pia jiulize, hata sio tamaduni, hata kwa imani tu, ukivaa vizuri watu wanakuheshimu.
Mm.
Lakini ukivaa kitu kinguo kimeishia hapa, hata mimi naona huyu, hata mimi kama nilikuwa na tamaa fulani inanituma sasa, wewe nimekudhalilisha kwa sababu kwanza nikishakuona vile nitaanza dada vipi, nitaanza kufuatafuata.
Mm. Mm. Eh.
Sasa umejizalilisha mwenyewe.
Kule kwetu tumezoea kwamba wanavaa nguo ambayo hata akifika kwa mzazi wake, mzazi wake mwenyewe anajua kwamba mwanangu kweli yuko ndani ya heshima.
Mm. Mm.
Lakini mavazi ya sasa hivi nayoona mtu anavaa kinguo akiinama hivi yuko uchi.
Mhm. Mm.
Hasa sidhani kama mimi naona mavazi hayo mimi si sahihi.
Hebu tusikilize kwanza maoni kutoka kwa mama ya mwisho. Eti kweli kuna mavazi sahihi kwa wanawake na ambayo sio sahihi kwa jamii yetu?
Hapo kuna mambo mawili.
Mm.
Kwanza kuna mambo ya imani, alafu na mambo ya tamaduni.
Mm.
Kwa mfano kama mambo ya imani,
Mm.
ukisoma kwenye Biblia kuna sehemu inaeleza kwamba mavazi ya kiume wasivae wanawake, mavazi ya wanawake wasivae wanaume.
Eh.
Lakini hapo itategemea sasa kwamba mtu yeye anaridhika kuvaa vazi gani. Alafu ukirudi kwenye utamaduni sasa, kwa mfano kama hivi wengine wanavaa nguo fupi sana au nguo inaonekana ni ndefu lakini ni chekecheke iko wazi kabisa.
Mm.
Kwa mfano kama mabinti wamekuwa na tabia mbaya sana, labda mzazi hapendi binti avae nguo fupi au avae suruali kama hivyo, anaona anajidhalilisha.
Mm.
Lakini sasa binti anafunga kanga akitoka nyumbani ndefu kabisa, ifunike mpaka vidole vya miguuni. Akitoka tu, akishafika tu sehemu ambayo yuko kwenye kificho kidogo, mzazi amuoni, anafungwa kanga kabisa, anaweka kwenye kibegi.
Anatupa kule.
Kwa hiyo anatembea uchi kabisa, yani hajiheshimu.
Ehe.
Unasikia busara ya mama? Kumbe hapa serikali ikitoka nyumbani ni mtoto wa mama.
Mhm.
Anakaa vizuri na mzazi anamwambia. Lakini ikitoka kule ni ya serikali sasa inatakiwa yatazamwe kule.
Sawa rafiki, tutarudi tukaangalie zamandani ambapo tutapata maelezo kuhusiana na udhalilishaji wa wanawake kwenye swala zima la mavazi, alafu tutarudi kuendelea.
Kujizalilisha kwa maana fupi na kwa uelewa wangu ni kutoka nje ya maana ya mtu halisi, yaani kuonesha tabia ambazo sio nzuri katika jamii. Wanawake wanajizalilisha, lakini sio wote wanaojizalilisha, na kwa sababu sio wote, na ndio maana inaonekana kwamba sisi wanawake tunajizalilisha. Sina budi kukubaliana na hilo kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kuonekana katika jamii. Na hii ni kwa sababu wanawake wengi unakuta wanapenda tabia za kuiga, na kwa kupenda tabia za kuiga inawasababisha wao kuingia katika vitendo vya kujizalilisha. Leo umemwona mtu kavaa kimini kiko juu ya magoti, utatamani kuvaa kama yeye, tayari unaingia kwenye swala zima la kujizalilisha. Kujizalilisha pia kunapelekewa na kudanganywa. Unakuta kama mtu amechukuliwa kijijini huko Tarime wapi, analetwa Moshi mjini, anaambiwa unakuja kufanya kazi. Matokeo yake unakuta kazi ni ya kujiuza. Na kwa sababu hana jinsi nyingine ya yeye kurudi Kurudi Tarime au huko alikotolewa, inabidi sasa akubaliane na hali halisi ambayo ameikuta katika eneo husika ambalo amepelekwa. Kwa hiyo unakuta sasa na yeye anaingia katika zoezi zima la kujiuza. Kwa hiyo ili tatizo la kujizalilisha kwa wanawake ni kwa marika yote ya wanawake. Sasa hivi dunia imekuwa imechanganyika, kumekuwa na utandawazi, mambo yamekuwa hakuna mkubwa tena, hakuna mdogo. Kwa hiyo unakuta tabia za watu wazima pia nazo zinafanana na watoto au wasichana wadogo. Maana hata sasa hivi unaweza ukaona wapo wamama ukipita mjini sasa hivi wanavaa vimini kama wasichana, wanavaa nguo zinazowabana sana, zinaonesha maumbile yao kama wasichana. Kwa hiyo pia na hao ni wazi kwamba wanajizalilisha. Madhara yako mengi sana yanayosababishwa na kujizalilisha kwa wanawake. Moja ya madhara ni kwamba inasababisha mjumuisho wa wanawake wote, kwamba wanawake wote hata kama wewe hufanyi hivyo vitu vya kujizalilisha, na wewe unaonekana kwamba ni kati ya wanawake ambao wanaojizalilisha.
Jamani, tumesikia kwamba wanawake wenyewe kuna ambao wanajidhalilisha wenyewe, lakini kuna wengine ambao hata wanavaa vitu ambavyo umri umeshapita, lakini wenyewe wakivaa, unajua kuna vitu ambavyo akivaa mtu mzima unaona jamani,
Ndio. Hapa ni rewind mle. Unaona kabisa kama anahisi sasa kama yuko zamani.
anavaa vitu
Anatamani ujana wakati haiwezekani.
Lakini mwisho wa siku jamani, kuna tusisahau kwamba pia kuna uhuru wa mavazi. Na kuna watu ambao yani katika swala zima la uhuru wa mavazi maanake tayari kuna migongano. Kuna watu wanaona okay kwamba okay mimi nina uhuru wangu wa kuvaa chochote ninachotaka, lakini kuna wengine wanaona kwamba hapana, lazima kuwe kuna mavazi ambayo yanaeleweka katika jamii. Labda tu tuulizane sisi jamani. Nataka nimuulize kwanza kaka pale.
Wakati mwingine ukiangalia kuna usahihi au sio sahihi, kwa sababu hata wengine wanafuata ule msemo tunaishi kufuatana na wakati, unaona. Wengine nao hawapendi kuvaa vile, anajikuta amevaa kwa kujilazimu kutokana na mazingira alionayo, aidha ya kazi. Anatoka zake huko vijijini kuja mjini kutafuta kazi, anaenda kupata kazi sehemu za baa au hoteli. Mavazi yanayovaliwa pale anatakiwa avae nguo kifupi.
Kuna mavazi ambayo mwanamke anaweza akavaa nyumbani wakati akiwa na bwana wake. Baada wameshakula, yuko pale nyumbani ameshaoga, yuko na bwana wake sebuleni. Sasa hapo anaweza akavaa nguo ambayo inaweza ikaonyesha mwili wake kwa sehemu fulani akiwa yeye na bwana wake. Alafu pia kuna nguo ambazo hawa dada zetu labda wanaenda disco usiku, basi wanaweza wakavaa saa ile usiku, hamna wazazi, hamna watu wote ambao wanaowaona. Basi wakati unaweza ukakuta amevalia nguo inaonyesha
Inamruhusu kidogo kurukaruka nini nyumbani.
Inaonyesha matiti,
unakuta inaonyesha tumbo, inaonyesha na
matiti
yaani jinsi mwili ulivyo. Sasa ni wakati wa usiku. Lakini sasa wakati wa mchana ambao watu wote wanapita, unaweza akakutana na baba yake, mama yake, dada yake, shangazi, inatakiwa ajisitiri. Nguo ambayo kama madera au nguo nyingine ambayo inafunika mwili wake vizuri. Mbona kama ni mzuri ataonekana ni mzuri tu.
ndio unaona
Umeona Masai? Lakini nyie vijana si ndio mnapenda wadada wakivaa wamependeza nini
kumbe fupi ile kati ya
Vijana sio kwamba wanapenda wadada wakivaa vile, ila inatokea kwamba wameshavaa matamanio, kila mtu
Sawa sawa.
Anakuwa na matamanio
kelele kelele.
makofi nasikia
Kwa mfano mimi naishi stendi, pale stendi akipita mtu aliyevaa nguo ndogo anapigiwa
Miruzi.
Ni
kelele, wanafanya kumskoti maaskari wale wa stendi mpaka akapande taksi.
na miluzi mingi.
wani ni heshima hiyo kusikoti. Unaona hiyo
Wewe acha kwenda mbali.
Mahali pa kwenda 5,000 anaambia toa 60,000 nikupeleke. Sasa huo nini hasara?
Mimi nataka tuje kwenye swala la udhalilishaji. Mdada akajivalia tu nguo yake mwenyewe, nguo yake fupi. Wewe kitendo cha kumpigia miruzi labda na kwenda kumvua hiyo nguo yake, maanake wewe ndio umemdhalilisha au yeye amejidhalilisha?
Yeye ndo
yeye ndio
yeye ndiye
Yeye ndiye
amejidhalilisha,
amejidhalilisha,
amejidhalilisha.
amejidhalilisha.
yeye ndio amekudhalilisha.
asingevaa wangapi
Ngoja nikuulize swali.
Kwani akipita tu mkamwacha aende zake?
Tayari mwanamke.
pia.
Ngoja mwambie, mwanamke na mwanaume mnajua maana yake ni nini, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikimuona mwanamke alivyo ndio kitu kinachonifanya kinivutie au kinifanya niwe namna fulani. Sasa hiyo
Namna fulani.
Naona namna fulani
hiyo ndio inasababisha kudhalilishwa yeye, anajidhalilisha yeye kwa sababu hebu vae kiheshima kama kuna mtu atakusemesha. Chukua mfano Waislamu.
Mwanamke anavaa hijabu vizuri. Ushasikia akamwangalia kwamba ajue kwamba amevaa nini au yukoje. Kila mtu anampita tu wala anampishana hata hawaongei chochote. Lakini ukishavaa kimini, ukaacha hata kitovu nje, sijui ka kitu gani? Ah, tayari mimi ukipita hujawahi kuona picha moja mtu anaendesha gari hivi akagonga nguzo kwa sababu alikuwa anaangalia mwanamke.
Mimi naona mtu live
Kwa hiyo dada, soko la Sadala unalifahamu vizuri?
Soko la wapi?
Sadala.
Ndio kwetu.
Ehe.
Hasa juzi Mimi niko sokoni pale.
Tupe vituko vya huko.
Akaja mama mmoja mkubwa sana. Amevaa tight tu. Umeelewa eh? Sasa uliza sasa ni kwamba yule mama ilibidi ang'ang'aniwe na vijana, ile tight yake kachanwa akatembea uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, kwa sababu aliambiwa kwamba wewe umeshaweza kutoka nyumbani kwako uchi, inatakiwa basi tukuweke uchi kama ulivyozaliwa. Na akatembea uchi kule, ikachanwa chana na wembe, akabaki uchi wa mama ndio amekuja kumkusanyikia hivi na kumvalisha hivi.
Sasa hivyo nyie mnaona ni sahihi kwamba ni bora hata hiyo kidogo alikuwa amevaa, lakini sasa nyie
Kwani ni bora ilikuwa ni dawa?
Yaani kama hivi siku mwingine ambaye
Yaani kwa apone.
Unatoa kabisa kabisa.
Kwani alikuwa ni
Alafu mimi naona kwamba sio sahihi sana kuchukua Sheria mkononi, lakini pia kwa upande mwingine mimi ninawasifu hawa waliofanya hivyo.
sheria mkononi.
Kwa nini
Kwa sheria sio sawa.
Ninawasifu hawa waliofanya hivyo kwa sababu wanasema mtu mzima hapigwi, lakini kwa sababu amejifanya mtoto mdogo, ina maana kwamba amejishushia hadhi yake mwenyewe, amejidhalilisha.
Anarudi
Kwa hiyo amejirudisha kuwa mtoto, ana haki ya kuchapwa. Sasa hiyo ndio fimbo yake.
Mbona kule
Tena tunaomba kama inawezekana kuwe na utaratibu wa kuandikwa kabisa, watu wazima wakivaa manguo kama hayo wavuliwe nguo kabisa hadharani.
Ndio. Kule Meru uone watu waliweka kabisa sheria.
Meru iko hiyo sheria.
Unachapwa viboko.
Nateremsha abiria alafu mada yetu inaendelea. Naona mnafurahia sana hii. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Haya Masai, sasa kwenye sasa hivi makanisani,
Ndio.
Misikitini hiyo ni kawaida, yani haina haja ya mtu kuambiwa, anajua anatakiwa aende vipi. Lakini siku hizi makanisani lazima kuna mavazi yamewekwa, lakini kwenye ofisi nyingi hususan za serikali kuna mavazi maalum yamewekwa, na ukienda tofauti hupewi huduma yani kabisa. Sasa kuwekwa kwa haya mavazi maalum sehemu kama hizo kwenye maofisini,
maofisi, kama kifaa
sehemu mbalimbali.
Je, tunaona ni sahihi?
Unajua, mtu akishakuwa kiongozi ina maana kwamba macho ya wengi yanamwangalia. Sasa haya maofisi mbalimbali, watu wanapoingia kwenye maofisi wanaona jinsi wale walioko kwenye maofisi wanavyovaa. Sasa kama kwa mfano kama siku zilizopita kidogo, kuna kipindi ambacho kweli ofisi nyingi walikuwa wanatembea uchi hospitali, manesi wanavaa nguo za ajabu fupi. Ukifika kwa mapolisi barabarani, angalia walivyovaa visketi vya ajabu. Hata kama ni wanausalama wetu, lakini tuseme ukweli, sketi nyingi walikuwa wanavaa fupi sana. Sasa kwa mantiki hiyo, ina maana kwamba hata wale wanaowaangalia watashindwa kuiga mfano wao. Sasa mimi nilikuwa naomba kabisa serikali kwanza iangalie jicho la serikali liangalie kwanza kwenye maofisi. Yani wapewe utaratibu kabisa, wavae nguo za heshima.
Mwalimu anayefundisha mtoto avae kimini hivi atafundisha mwanafunzi tena?
Mwalimu
Kwanza wanafunzi wa sasa hivi Masai
Ndio shida hiyo.
Akiambiwa 5 mara 2 atataja kituo ya television.
78.
Wewe ambaye naona unacheka ukiwa mbali huko, tembelea ukurasa wetu wa Facebook, kutoa hoja yako hapo, kama na wewe unakerwa na hiyo tabia kwamba kama unajua wanawake wanajisalilisha wenyewe kwa mavazi, basi andika hapo, na kama sio andika hapo kwenye kurasa yetu. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi hapa mkoani Kilimanjaro, Ngaraidwa, utaona hapo tunaandika tu wenyewe hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook.